Yap. Ni jukumu lako la kila siku kuhakikisha unamshukuru Mungu wako kwa kuamsha mzima, na ndio maana amesababisha amekufikisha hapa leo hii kukutana na mimi mpishi wako hapa hapa kwenye mgahawa wako pendwa wa Pilipili TV Online, kwenye kipindi chako bora, kipindi namba 1, chakula cha ubongo. Na kwenye chakula cha ubongo leo nakuletea mtu mwenye roho ngumu kuliko yoyote duniani. Wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari, na ya Mungu mwachie Mungu. Hasa haya ya kupatia chakula wewe niachie mimi mpishi niweze kukupatia chakula ukashiba ukafahamu ukamsimulia na mwenzako. Kwenye chakula cha ubongo leo nakuletea mtu mwenye roho ngumu zaidi duniani. Bwana, huyu mtu alikuwa ni staff ni wanamuita Master Sergeant kwenye jeshi la Marekani, anaitwa Roy Benavidez. Bwana, huyu mtu ni mmoja wa watu wenye roho mbaya, niseme namba 1 duniani huyu jamaa. Bwana, nakupa kidogo ka story kake. Huyu jamaa alipelekwa kwenye vita ya Vietnam miaka hiyo iliyopita. Bwana, huyu jamaa alipata vidonda zaidi ya 37 ambavyo vilitokana na risasi. Maana alivunjwa taya, alivunjwa mguu, alivunjwa kiuno, alivunjwa kiwiliwili, alivunjwa shingo, hadi kidonda cha mwisho ikawa jamaa walichokifanya wakamtoboa utumbo, utumbo ukawa unaning'inia. Sasa wahudumu wa hizi huduma za kwanza Msalaba Mwekundu bwana, wakaamua jamaa, wakaona kama jamaa atakuwa ameshafariki, wampeleke kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini kabla hajawekwa kwenye friji ya kuhifadhia maiti, bwana, jamaa aliamka na kumtemea mate mtu anayefanya kazi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Huyu jamaa kweli ana roho ngumu zaidi duniani. You can't imagine. Uwezi uka imagine itakuwa ni mtu wa namna gani huyo duniani jamani. Niandikie hapo chini kupitia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter, Pilipili TV. Ila kumbuka kusubscribe pia hapo hapo Pilipili TV Online. Ulikuwa na mimi mpishi wako wa kila siku, I am Oswald. Usiache kusubscribe, tukutane tena siku nyingine pia. Asante sasa editor wangu. Bye, alamsiki.